Suala la matukio ya sasa yanayoendelea nchini Tanzania ya ubakaji, ulawiti, utekaji, upoteaji, mauaji na kukaa kimya kwa mamlaka zinazopaswa kufanyia kazi mambo haya limekuwa likimshangaza mno MwAnA kWeTu. Mshangazo huu wa ajabu wenye bumbuwazi tele umemteka MwAnA kWeTu siku ya leo na anaamua kuweka mshangao wake katika makala haya.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance.
Babu yangu mzaa baba alikuwa na bibi wawili, yani bibi mkubwa na bibi mdogo. Jambo hilo lilileta maneno mno na mwisho wa siku babu yangu alibaki mwenyewe, na pengine kidogo MwAnA kWeTu alikuwa upande wa babu yake, huku akitumwa kubeba vifurushi kuvipeleka nyumbani kwa bibi mdogo huko Mkuranga. MwAnA kWeTu anazaliwa na baba yake ambaye ni mtoto wa kwanza kwa bibi mkubwa, lakini alikuwa akitumwa sana na babu yake kupeleka pesa, posho, chakula na vitu vingine kwa bibi mdogo. Huyo bibi mdogo alikuwa Mgindo, naye bibi mkubwa alikuwa Mpogoro. Bibi mkubwa alikuwa na watoto 10 na bibi mdogo alikuwa na mtoto mmoja tu wa dawa. MwAnA kWeTu anazaliwa na baba ambaye ni miongoni mwa watoto 10 wa bibi mkubwa, lakini MwAnA kWeTu alikuwa na urafiki na bibi zake wote wawili, bibi mkubwa na bibi mdogo.
The people sing and dance. There's always just a chance for you to find romance. You can sing and dance and love and feel at Yes, you can sing and dance and love and feel at
Babu yake MwAnA kWeTu katika mazungumzo naye walizungumza mengi, na mojawapo ni hili: mjukuu wangu, wewe kama baba wa familia, watoto wanaozaliwa katika ndoa yako ni wako kweli, watapewa jina lako, lakini wanao wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa, watoto sio wako, watoto ni wa mama yao. Unapogawa urithi wa familia, wagawie watoto wako wote mali kwa moyo wote, wasomeshe uwezavyo, lakini usiweke matarajio ya kuja kusaidiwa wewe na watoto wako hapo mbeleni, bali wajisaidie wao wenyewe. Wajisaidie wao wenyewe, lakini sio wewe. Wewe mwenyewe tengeneza utaratibu wa kujipatia huduma zako mwenyewe ili usije kumlaumu mtu hapo baadaye. Na ndiyo maana mimi nipo shambani siku ya leo.
Bure mnatuandama, mlijue lengo letu. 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 Nyoyo zimewasimama, mlivunje pendo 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 letu. Zitakwisha zenu njama, hatutoachana katu. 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 Mke kumpa talaka hiyo ni hiari yako. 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 Madhali anakutaka kumwacha ujinga wako. Madhali anakutaka kumwacha ujinga wako. Madhali anakutaka kumwacha ujinga wako. Madhali anakutaka kumwacha ujinga wako.
Msikilizaji wangu, haya maelezo yanatolewa Kisele, Kiparang'anda, Mkuranga, mkoani Pwani. MwAnA kWeTu yupo na babu yake, anazungumza naye Huu ni mwaka wa 2002, wakati wa likizo, MwAnA kWeTu akiwa mwanachuo wa chuo cha ualimu Kasulu, kozi ya stashahada ya ualimu wakati huo. Huyu mzee alikuwa ana redio kaseti yake ambayo ilikuwa haisikilizi muziki hata mara moja, bali anasikiliza redio za kimataifa tu kila ikifika saa 12 asubuhi, saa 7 mchana na 12 jioni. Siku hii tukasikiliza redio ile ya Deutsche Welle DW Kiswahili. Tukala ugali na kisha MwAnA kWeTu kuaga ili aanze safari ya kurudi mkwao Mbagala. Maana wakati huo basi unapanda pale Kiparang'anda njia panda, maana basi zilikuwa hazifiki Kisele isipokuwa malori na magari machache ya mkaa, labda na baskeli chache zinazoingia kuchukua mkaa. MwAnA kWeTu nikaaga babu yangu na bibi mdogo, akanifungia furushi la miogo, nazi na mbaazi, kisha akaomba kijana mmoja wa Kimakonde anibebee furushi hilo kwa baisikeli hadi Kiparang'anda njia panda, na mimi na yeye, yani babu yangu, anisindikize kwa miguu.
Let's dance in style, let's dance for a while. Heaven can wait, we're only watching the skies. Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not? Let us die young or let us live forever. We don't have the power, but we never say never. Sitting in a sandpit, life is a short trip. The music's for the sad man. Forever young, I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young.
Young. Hey, may the best of your todays be the worst of your tomorrows. But we ain't even thinking that far.
Do you really want to live forever?
You know what I mean?
Forever, forever young.
So we living life like a video, where the sun is always out and you never get old, and the champagne's always cold and the music's always good, and the pretty girls just happen to stop by in the hood, and they hop they pretty ass up on the hood of that pretty ass car without a wrinkle in today. 'Cause there's no tomorrow, just a picture perfect day that lasts a whole lifetime, and it never ends, 'cause all we have to do is hit rewind. So let's just stay in the moment, smoke some, drink some wine, reminisce, talk some. Forever young is in your mind. Leave a mark that can erase neither space nor time. So when the director yells cut, I'll be fine. I'm forever young.
Forever young, I wanna be forever young. Do you really want to live forever? Forever and ever. Forever young, I wanna be forever young. Forever young. Do you really want to live forever? Forever, forever young.
Fear not when, I fear not why, fear not much while we're alive. Life is for living, not living uptight. See you somewhere up in the sky. Fear not die, I'll be alive for a million years. Bye-bye, so not for legends, I'm forever young. My name shall survive. Through the darkest blocks over kitchen stoves, over Pyrex pots, my name shall be passed down to generations while debating up in barbershops. Young, slung, hung here, showed it from here with a little ambition, just what we can become here. Yeah. And as the father passed the story down to his son's ears, younger get younger every year. Yeah. So if you love me, baby, this is how you let me know. Don't ever let me go. That's how you let me know, baby.
Forever young, I wanna be forever young.
Tulipofika pale nyumbani tukamwacha bibi mdogo, yule bibi wa Kingindo na bintie, na kisha babu wa MwAnA kWeTu na MwAnA kWeTu kigulu na njia kuelekea njia panda, mwendo wa dakika 45 kwa mguu. Njiani tuliongea mengi na mojawapo kubwa lilikuwa hili: hawa kina mama wanaovaa baibui nyeusi ni wasikivu mno. Pale unapompa maelekezo anafuata, na hata ukimwambia jambo hauhitaji kulisema mara mbili mbili. MwAnA kWeTu akamuuliza babu yake, kwa nini mzee Makwega unayasema maneno haya? Mzee huyo akajibu haya, Padri Amani, haya mambo yako hivi. Hawa kina mama wanaovaa baibui nyeusi masikio yao yanazibwa na baibui, hivyo upepo hauyafikii masikio yao. Hivyo basi ukisema jambo wanalisikia kwa haraka. Lakini pia hawa wanakulia katika jamii ambayo ni jambo la kawaida binti kumuona baba yake Kaka yake, ami wake ana mke zaidi ya mmoja. Wanajua na wanatambua, wasipokuwa wasikivu sana watapewa taraka. Wakati hawa ambao hawavai baibui nyeusi hilo hawalitambui kabisa. Wanajua ndoa ni ya mke mmoja na ndoa haivunjiki hadi kifo, maana alichounganisha Mungu mwanadamu hakitenganishi. Kama ukimpenda mwanamke mvaa baibui nyeusi sio tatizo. Wewe jukumu lako ni mtafute katekista au mwinjilisti mzuri tu ili amfundishe dini, kisha mjukuu wangu wewe oa tu. Msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu kapewa kibali. MwAnA kWeTu na babu yake wanakwenda Kiparang'anda kwa mguu, wanatokea Kisele huko wilayani Mkuranga mkoani Pwani.
Dark child. Oh, my life will never be the same. Girl, you came and changed the way I walk, the way I talk. I cannot explain the things I feel for you. Girl, you know it's true. Stay with me, I feel my dues, and I'll be all you need. Feels so right, girl. The perfect love all my life. All my life. Ooh, feels like I finally found the perfect love. I finally found. Come on, girl. My world, you know you did. Everything I own, you rock my world. Rock my world, girl. Come on, girl. In time, I knew that love would bring this happiness to me. I tried to keep my sanity. I waited patiently. And girl, you know it seems life is so complete. I love is true because of you. You're doing what you do. Oh, the perfect love I search for all my life. Oh, so, girl, come on, come on, come on, come on. You rock my world, girl. You rock my world. You rock my world. Girl, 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 girl. Oh, you rock my world. World. You rock my world. Oh, and girl, I know that this is love. I feel the magic's
Tukafika Kiparang'anda na gari kutokea Kimezitiana ikafika. MwAnA kWeTu akapanda na akapanda akamwacha chini babu yake na jamaa yule aliyekuwa na baiskeli iliyobeba furushi, walipanda baiskeli yao na kurudi Kisele na baiskeli.
You rock my world. Look what you did to me, baby. Yeah, yeah. You rock my world. No, you did, baby. 'Cause I rock my world. You rock my world. The way you talk to me, the way you loving me, the way you give it to me.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa zamani wanawake wa Kitanzania hasa wa miji ya pwani walikuwa wanavaa baibui nyeusi mno mara nyingi, lakini kwa hivi sasa kumekuwa na uvaaji wa hijabu. Wale wale waliokuwa wanavaa baibui nyeusi wakati ule ndiyo jamii ile ile wanaovaa hijabu kwa sasa. Jamii ni ile ile, msikilizaji wangu. Babu yangu angekuwa hai leo hii angesema maneno haya: wanawake wanaovaa hijabu ni wasikivu mno.
Lakini babu yangu Mwalimu Makwega mwili wake umelala katika makaburi ya Mbagala Misheni, Temeke, Mbagala, Dar es Salaam. Hawezi kusema neno, amelala usingizi wa milele. Kwa sasa, kwa bahati nzuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mwanamke anayezaliwa katika jamii ile ile ya wanawake wanaovaa baibui nyeusi. MwAnA kWeTu anayakumbuka maneno ya babu yake, wanawake wanaovaa baibui nyeusi ni wasikivu. MwAnA kWeTu anajiuliza inakuwaje Rais Samia amekuwa kimya juu ya kilio cha Watanzania juu ya watu wasiojulikana, huku matukio haya yakiendelea kutokea katika ardhi yetu. Vilio na malalamiko ni ya utekaji, ubakaji, ulawiti, utesaji na mauaji. MwAnA kWeTu anakumbuka maneno ya babu yake. MwAnA kWeTu anakumbuka maneno ya babu yake, wanawake wanaovaa baibui nyeusi ni wasikivu. MwAnA kWeTu anayakumbuka maelezo haya ya babu yake Mwalimu Makwega walipokuwa wakitoka Kisele kwenda Kiparang'anda kupanda basi. Padri Amani, haya mambo yako hivi. Hawa akina mama wanaovaa baibui, masikio yao yanazibwa na baibui, hivyo upepo hauyafikii masikio yao. Hivyo basi ukisema jambo wanalisikia kwa haraka. Lakini pia hawa wanakulia katika jamii ambayo ni jamii ambalo jambo la kawaida binti kumwona baba yake, kaka yake, ami wake akiwa ana mke zaidi ya mmoja. Wanajua na wanatambua, wasipokuwa wasikivu watapewa taraka. Wakati ambao hawa hawavai baibui nyeusi, hilo hawalitambui kabisa. Wanajua ndoa ni ya mke mmoja na ndoa haivunjiki hadi kifo, maana alichounganisha Mungu mwanadamu hakitenganishi. Kama ukimpenda mwanamke mvaa baibui nyeusi sio tatizo. Wewe jukumu lako mtafute katekista, mtafute mwinjilisti mzuri tu ili amfundishe dini, kisha mjukuu wangu wewe oa tu. Msikilizaji wangu, usishtuke kusikia MwAnA kWeTu anaitwa Padri Amani. Hilo ni jina la Amani, ni jina lingine la MwAnA kWeTu. Babu zangu wawili, yule mzaa mama Hezron Mlemeta na Fidelis Makwega, yule babu yangu mzaa baba, walipenda kuniita Padri Amani. Japokuwa MwAnA kWeTu sijawahi kusoma seminari kabisa, wala sijawahi kusoma ile Bible knowledge hata mwaka mmoja. Nimesoma shule za kawaida tu, lakini walikuwa wananiita Padri Amani. MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya ni yahitaje? Wanawake wavaa hijabu ni wasikivu au wanawake wale wavaa baibui ni wasikivu? MwAnA kWeTu anakuachia wewe msikilizaji wake uchague kichwa kimoja kati ya hivyo viwili. Lakini babu yake MwAnA kWeTu, babu yake mzaa baba, alisema wanawake wale wavaa baibui nyeusi ni wasikivu. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.